Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Musa Soa au Dr. MUSSA. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Unayeuona hapa huu ni mchongoma. Je, mti huu wa mchongoma unatibu maradhi gani? Na nini kazi ya mchongoma? Cha kwanza naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya tiba nitakazokuwa ninazitoa kwa ajili ya kukusaidia ewe mwanadamu. Mchongoma unatibu UTI sugu na malaria sugu, na yule mwanadamu mwenye maradhi ya kuvimba mwili wake, haijalishi huo mwili utakuwa una maradhi ya kiuchawi, una maradhi ya kishetwani, au ni maradhi tu ambayo Allah amekukadiria, kwa sababu sio kila maradhi basi uamini ni umetokana na uchawi, na sio kila maradhi pia uamini pia yanasababishwa na mashetani. Hapana, wakati mwingine unaweza kuta umepata maradhi ni kadari ya Allah. Je, lakini unaweza vipi kujitibu kupitia mti huu wa Allah? Dawa nyingi unazoziona zinatengenezwa kupitia mitishamba, na hii ndiyo mitishamba. Unachotakiwa ufanye nini ili uweze kupata dawa hii ikawe mujarabu na ikakutibu maradhi yanayokusumbua katika mwili wako au kwa mgonjwa wako? Cha kwanza unachotakiwa kuamini kwamba Mwenyezi Mungu pekee ndiyo mmiliki wa kila kitu katika huu mgongo wa ardhi, na Mwenyezi Mungu pekee ndiye tegemeo la viumbe vyote, na kila mwanadamu amtegemee Mwenyezi Mungu basi hushinda majaribu yote. Cha kwanza, kabla hujachukua dawa hii, unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu kwa maneno haya: Ewe Mwenyezi Mungu, Mola wa Jibril na Mikail na Israfil, na kuomba ya Rabbil Alamina, Zuljalali wal Ikram, ya Qudus, ya Latif, nichukue magome ya mti huu yakawe tiba ya maradhi yanayosumbua mwili wangu au ya maradhi yanayomsumbua mgonjwa wangu. Je, ni dawa hipi unatakiwa uchanganye nayo ili ukajitibu UTI sugu na malaria sugu na maradhi ya kuvimba miguu na mwili kuvimba au uso kuvimba? Unachotakiwa pia ukachukue mzizi wa mti wa ukwaju. Baada ya hapo ukachukue mzizi wa mti wa mpingo. Na kila unachoenda kukichukua katika dawa, hakikisha unamuomba Mwenyezi Mungu aibariki ile dawa kabla hujaichuma au hujaichukua katika mti. Baada ya hapo utachukua yale magome utayaanika na kuyatuanga pamoja na ile mizizi ambayo utaichanganya wa mizizi, mzizi wa mpingo na mzizi wa ukwaju. Utaanika, utatuanga, vyote vitakuwa unga. Utatengeneza dozi ya uji ya kikombe cha robo, utakunywa kutwa mara tatu. Kwa idhini ya Allah na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hakika utapona ndani ya siku 7. Dawa hii ni mujarabu. Hii ni elimu nimeona nikuletee ewe ndugu yangu, ili na wewe ujisaidie au umsaidie mgonjwa wako. Kwa mawasiliano zaidi, kutaka kuwasiliana na mimi Dr. MUSSA, tuwasiliane kupitia namba ukiwa nje ya nchi, alama ya jumlisha 255 718 58 93 52 au alama ya jumlisha 22 au alama ya jumlisha 255 784 120 592. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, inshallah.